Siku ya Alhamisi amepokea uponyaji wa tumbo na miguu. Anasema asinyamaze kimya, acha akamshuhudie huyu Mungu wa moto ulao anayetenda haya yote, asikae kimya. Kwa kupitia tu maneno, kwa kupitia tu ile ibada na ile huduma, kwa kushiriki tu kwake amepokea uponyaji wa tumbo na miguu. Anasema asinyamaze kimya, acha amshuhudie huyu Mungu wa moto ulao. Karibu mama, tuthibitishie uponyaji wako. Karibu ukae, ukae kabisa kwa kurelax. Hii ni huduma ya moto ulao. Tunatakiwa tumwaibishe shetani kwa matendo makuu ambayo yamepita kwenye huduma yetu ya moto ulao. Karibu, hebu tuambie, mwambie mtu mmoja ambaye imekuwaje maombi ya mtu mmoja mmoja imekuja kwako ikakuletea uponyaji wa tumbo na miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda kanisa. Mimi namshukuru Mungu, nilifika mahali hapa nikiwa na tatizo la miguu na tumbo. Lakini baada ya kuombewa na mtumishi, kwa kweli nimepokea uponyaji, miguu yangu imekuwa wepesi na gesi na tumbo limekaa vizuri. Namshukuru sana Mungu, sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Mwambie mtu mmoja ambaye naye haamini kuhusu habari ya Mungu mwenyewe na uponyaji wake kwa kupitia watumishi wa Mungu, wabeba maono na wapakwa mafuta. Mwambie kwamba kwenye huduma yoyote ambayo Mungu yupo anatenda na anafanya kweli kwa kupitia uponyaji wako huo wa tumbo.
Amina. Jamani, naamini mahali hapa kwa mtu yeyote yule ambaye amini, usichoke kumwomba Mungu. Mungu anaweza kukuponya kwa wakati wake. Wewe zidi kumuomba, zidi kuhudhuria, wasikilize watumishi wa Mungu, uponyaji wako huko. Kwa sababu hata mimi nilihangaika katika makanisa mengi, lakini nashangaa leo uponyaji wangu kumbe ulikuwa mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Kumbe ulikuwa mahali hapa.
Ndiyo.
Uliteseka kwa muda gani mamangu?
Kwa kweli hata miezi mitatu hivi, yani nilikuwa mzito mpaka kwenye miguu.
Miezi mitatu. Changamoto gani ulikuwa unapitia?
Yaani nilikuwa tu mzito kwenye miguu, tumbo ni gesi, nikila, nikinywa dawa, lakini sioni kama linakaa vizuri.
Ulikuwa unatumia mpaka dawa za hospitali.
Ndiyo.
Je, zilikusaidia mama?
Kwa kweli hazikunisaidia.
Hebu tuambie, kwenye ile ibada ya Alhamis nini ulichopewa? Ulipewa kiambatanisho chochote au ni maneno yalipita kwako ya uponyaji?
Hapana, ni maneno tu ya uponyaji yalipita.
Ni maneno tu ya uponyaji kwa kupitia mtumishi wake, wewe ukawa sawia kabisa.
Ndiyo. Kupitia mtumishi wa mahali hapa nikawa salama kwa kweli.
Amen. Mwambie mtu mmoja anayetufuatilia kwa njia ya mitandao sasa hivi, naye anapitia changamoto kama ya kwako ya kujaa gesi, anapata changamoto kwenye kutembea, anateseka, anasema nifanyeje?
Amina.
Yawezekana amekata tamaa. Mwambie kwamba ipo tumaini kwenye madhabahu ya moto ulao.
Kwa kweli iko tumaini kwenye madhabahu ya inayomwabudu Yesu. Kwa kweli ipo.
Ipo tumaini.
Ndiyo. Kwa hiyo asikate tamaa, yeye azidi tu kumwomba Mungu, Mungu yupo.
Na Mungu anatenda.
Na Mungu anatenda.
Mama, karibu kwenye ibada zingine zinazofuata.
Asante, mbarikiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uponyaji.